Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa.
Team Bossy. Team Boss Lady.
Team Zari kumbe na wenyewe waga wanaumia sana kumuona Tanasha anaposti picha za kuonesha tumbo, mapaja, yani amevaa, manake amevaa tu nguo ya juu kwenye matiti basi na nguo ya chupi tu basi.
Okay. Nguo zile za ndani tu yani. Na nguo ya chupi ndo nguo gani namna gani wewe ndugu yangu? Eti na nguo ya chupi. Na nguo ya chupi ndo nguo gani mpya kabisa toleo jipya mwaka 2021.
Nguo ya chupi.
Nguo ya chupi.
Si nguo aina ya chupi.
Jinsi ya suruali. Haya bana, kwa manake ni zile nguo za ndani kifupi, yani zile bana nyonyo pamoja na
Tiba bana nyonyo. Sasa bana matiti.
bana nyonyo hizo hivyo. Wanaitaga bana matiti hizo zile nguo za ndani au sidilia ya.
Au sidiria. Sasa bwana, Team Zari na wenyewe pia wameweza hapa kumposti boss lady wao, alafu nakuja kumchamba sana Hamisa.
Okay. Hamisa Mobetto kwamba Hamisa yeye hawamuonagi amejiachia kama anavyojiachia Tanasha.
Aliogelea na gauni.
Hapa ndo Tanasha kidogo wamemhusisha na Zari Boss Lady kwamba bora yeye huwa tunaona anafanya hiki, lakini yule mwingine sasa huwa hajawahi kuposti video au picha akiwa kwenye, kwani hakuna picha ya hivyo kwenye kumbukumbu zangu zinaniambia
Amesifiwa. Sasa uone kwamba hiyo ni sifa?
eh?
Uone Hamisa hiyo ni sifa kwake kwamba hajawahi kufanya hicho kitu.
Lakini manake wenyewe chomaanisha ni kwamba anaogopa labda shape yake imekaa, lakini picha zipo nyingi sana. Picha hizo mimi nakumbuka kabisa, kuna picha akavaa nguo ya amevaa, kuna picha hivyo amevaa nguo za ndani nyekundu, ile bana matiti nyekundu na ile chupi yake nyekundu. Nakumbuka hiyo kitu kama vile yani nikifungua mafaili kichwani naona picha nyingi sana zinapita hivi, hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo zipo, sema tu ni kwamba huwa hamfuatilii. Za hivi karibuni ndo zipo, ipo tena kwa bado kabisa, bado nahisi hata alikuwa nahisi hata na yule mtoto alikuwa ananyoa nywele yule wa kiume yule Dylan.
Mwenyewe mimi sijawahi kuona hiyo picha.
Zipo hiyo picha hiyo, ile sema tu za hivi karibuni ndo haposti picha za hivyo.
Kashakuwa
Ashaacha mambo ya mtu wa endorsement na afu
mtu anamiliki makampuni makubwa na mpaka makina Davido anamfollow leo aonekane na chupi kweli?
lakini by the way sio hata mbaya kuonekana hivyo, kwa sababu sio kama uko utupu, afu inategemea na mazingira. Ndio maana hata kipindi nilikuwa na mnaga nani kwa ile Zigo Remix ngoma ile ilifungiwa ile video, wakasema kwamba sasa tuko swimming, mnataka tuvaeje? Tupo swimming tunaogelea.
Walifungia ngoma? Mimi sina taarifa bwana.
Ile video yake, video yake zamani sana 2015 si 16 huko.
Si ndio mimi sina taarifa.
Ndugu yangu fuatiliagi muziki. Fuatilia kabisa. Wewe endelea tu kufuatilia.
Wakasema tuko swimming.
Watu mtu yupo swimming, sasa unataka madada wavaeje? Wavae madila swimming, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa lazima mtu ajiachie hivyo. Kwa Hamisa naye ipo siku ataonekana ipo swimming amevaa kama anavyotaka wavae hivyo, kujiachia.
Sasa bwana, hapa Team Zari bwana wakaja akaandika kwamba wakamposti Zari hapo na yeye akiwa amevaa katika muonekano fulani amazing. Wakaja akasema bora hata pasta anatupostiaga picha za sidiria pamoja na chupi. Anasema shoga yangu sasa juzi yupo Zanzibar swimming pool anaogelea na gauni.
Wanamfuatilia jamani.
Anasema yani yule mpe hizi challenge zifuatazo haziwezi hata kwa bunduki. Atuoneshe hata store yake. Pili, atuoneshe picha za bikini zake. Tatu, atupe picha bila edit. Nne, picha akiwa na boyfriend wake, hata kwa bunduki hawezi.
Hizo ndo challenge ya Hamisa haziwezi kuzifanya.
Hawezi.
Kwamba moja, atuonyeshe hata store ya chumba chake, yani pale nyumba kwenye nyumba yake store, kwamba hii ndio store anapotunzaga mani ya jiniaje mani nini, hii ndio store yangu.
Atuoneshe hata store yake. Atuoneshe store.
Apige picha na bikini hawezi. Kwamba afu picha akiwa bila edit bila manini hawezi, na picha na boyfriend wake hawezi, kulingana na Zari Nation ndo anadai hivyo, lakini mimi naamini anaweza.
Wewe unasemaje kama dada yako?
Anaweza, anaweza, anaweza sana. Ataposti mno.
Na mtaongea jana.
Mtateseka sana. Anaweza bana. Sasa kwa mfano kuonyesha boyfriend wake akimpata lazima aonyeshe. Sema tu ni kwamba labda aliye naye, labda anaweza kuwa na date, labda hata kwa mfano ile skendo ya kwamba alichukua mwanaume wa Kigamboni si nini mume wa mtu, inakuwa sio poa.
Au inawezekana ana date na mtu.
Inawezekana pia anadate na mtu mzito.
Na mtu mkubwa kama Zari kwa anatuficha King Bae
Unajua anafanya kazi huyu manake sasa hivi ni serikalini humo. Ni balozi wa nani?
wa utalii
Sio utalii.
ukusanyaji kodi kwa hiari. Kwa hiyo huenda pia anaweza kuwa anadate na mtu ambaye ni siri kwamba sitaki mimi nijulikane, au mtu mwenye kampuni lake anasema kwamba sasa mimi nina familia na mke mwingine, lakini sasa sitaki uzidishe ukaanza kuniposti posti mtandaoni.
Manake serikalini yupo. Mzito.
Kwa hiyo hizo challenge zingine ni ndogo ndogo sana. Kuposti picha amevaa bikini anaweza sana. Kuposti picha si bila edit anaweza sana. Kusema tu ndio hivyo, Team Zari huwa tu wanatafuta chokochoko kwenda kumchafua mdada huyo kwamba hana maana yeye, vitu vyake ni vya kufeki. Lakini sio hivyo
Huyu mwingine anasema kwamba kigodoro kiliingia maji cha Zari wewe. Kwa sababu kwamba none of the above. Kwa sababu kwamba na bikini atamuua, kwamba na bikini kwamba apige picha na bikini utamuua. Anasema kwamba hawezi kutuonesha kamwe.
hata siku moja.
Mimi nadhani pia ni heshima. Unajua bana, haya mambo
Yeah, sometimes unakuwa kwa sababu kiutamaduni wa kibongobongo sisi jamani, sisi ni Watanzania, inabidi tuishi na uzalendo wetu.
hatujafika huko.
Kwa hiyo mdada kama yule, alafu ana watu ambao wanamfuatilia wengi, wa viongozi. Sometimes huyu hapa anaweza kaja kuwa hata mkuu hata wa wilaya, anateuliwa baadaye, alafu ana picha za ovyo ovyo za huku ni nyuma, inakuwa tena changamoto kwanza kuzitafuta kuzifuta, unajua zile. Kwa hiyo inabidi sometimes uishi kwa kujiheshimu, ukiamini kwamba kuna kesho mimi naweza kaja nikateuliwa hata kuwa katibu wa kitu fulani. Kwa hiyo na mapicha mabaya manini inakuwa sio poa. Sasa huyu ndo mnamchukua, watu wanaanza kuzoom zile picha wanapost. Kwamba ndio huyu amekuwa mkuu wetu wa wilaya kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba namba 2 na namba 4 anaweza akaweza, lakini namba 1 na namba 3 mpaka Yesu arudi.
Namba moja ndo kuonyesha store yake.
Namba 1 store yake, namba 3 ni kupiga picha bila edit.
Okay.
Anasema kuposti picha bila edit.
Lakini boyfriend wake
Bikini.
na bikini possible. Ya kawaida hayo.
Huyu mwingine anasema kwamba shoga anaogopa kuposti akivaa bikini pamoja na sidiria, maana katikati ya mapaja ni mweusi. Jamani.
Wow. Ushaona?
Katikati ya mapaja ni mweusi.
Ashamuona.
Kwa sasa kwamba anachokijua ni kujaza magodoro tu na atangaika sana, hana lolote. Zari ni kiboko yake, hamfikii hata robo, ataendelea kuwa pugi tu. Kwa sasa kwamba boyfriend yupi huyo wakati ana jamani, hapa ameandika matusi. Kwa sasa kwamba boyfriend atamtoa wapi jamani, wakati Rick Ross naye kahamia Kenya. Anasema nakumbuka vile speaker wa bar alisema kwamba she upgrade from Vunja Bei to Rick Ross. Anasema da sahihi, kudanga kote amerudi kwa Vunja Bei price jamani.
Vunja price.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.